Naam, hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni MorningTrumpet. Bado tunaendelea zaidi na zaidi. Mimi ni Jamali Hashim kuletea matangazo haya mubashara kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Na kwa hivi sasa ni sehemu ya pili ya mada asubuhi. Wengi walikuwa wakijiuliza hivi naweza kweli nikanunua nyama pori katika maeneo ya maalum ambayo yapo yanauzwa nyama pori? Sasa kitendawili hiko ambacho ulikuwa ukijiuliza sasa kimepata majibu. Serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii imepitisha kanuni za kuanza utaratibu wa wewe kuweza kupata nyama ambayo inapatikana ama nyama pori, nyama ambayo imelindwa katika misitu yetu ama mapori yetu na kupatikana. Sasa itauzwa kihalali kabisa na itakufanya wewe upate kama swala, kama ni nyumbu, kama ni nyama yoyote ambayo inalika kihalali, sasa utaweza kuipata. Sasa ni kwa namna gani ambavyo utaweza kuipata nyama hii baada ya kanuni hizo kutengenezwa? Ninaye Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Constantine Kinyasu. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Nzuri kabisa.
Pole na bunge ama hongera na bunge kumaliza bunge.
Tuseme pole na bunge kwa sababu bunge linakuwa na mambo mengi. Limepita sasa tumeingia mtaani.
Palizuka mjadala, vipi bwana mnatumia wasanii na nini?
Yes. Yeah. Ni mjadala mzuri kwa sababu umefanya pia watu wengine wamejua kwa nini tunatumia wasanii.
Wasanii.
Wengi walikuwa hawaelewi. Walikuwa kama tunafanya mchezo mchezo hivi, lakini kama nitapata muda wa kulieleza vizuri pia naweza nikalieleza vizuri sana na kwa nini tunafikiri ni kundi maalumu ambalo mtu yoyote mwenye fikra za kibiashara lazima alitarget, lazima alitarget kwa sababu ya watu tunaowafikia.
Ndiyo. Ukalielezea ile utalii wa ndani. Sawa sawa. Lazima alitaje. Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Sasa tulizungumzia hili ambalo limekuwa ni mjadala katika vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, kupitisha hizi kanuni za kuanza kuuza nyama pori.
Ndio.
Nini ambacho kiliwasukuma hasa kuhakikisha kwamba mnakuja na hizi kanuni?
Niseme kwamba kwanza ni tumshukuru Mheshimiwa Rais. Kama mara mbili ambazo mimi nakumbuka, mara nyingi ametaka kuonyesha kwamba wananchi wanaozunguka maeneo ya hifadhi na Watanzania kwa ujumla wanayo haki ya kutumia rasilimali zao, wasibaki kuwa walinzi. Kwa hiyo akiwa Chato, wakati tunafanya uzinduzi wa Burigi Chato, alisema kwamba lazima ufanyike utaratibu, wananchi wasiishie tu mazao yao kuliwa na mifugo na kushambuliwa na wanyamapori.
Burigi
Ufanyike utaratibu ili wananchi badala ya kuwinda kiharamu pawe na utaratibu wa kuruhusu wananchi kula wanyamapori. Lakini alipotembelea mikoa ya kusini alirudia tena swala hilo na kuelekeza wizara sasa iandae utaratibu. Kwa hiyo tulichokifanya sisi kama wizara ni kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba sasa tulikuwa nao utaratibu lakini haukuwa kama ulivyo sasa. Kwa mujibu wa utaratibu ambao upo ni kwamba kila mwaka kuanzia Julai 1 mpaka Disemba 31 huwa kuna maeneo maalum ya kuwinda na idadi maalum ya wanyama tunaita kota ambayo huwa inatolewa. Kwa hiyo na idadi maalum ya wanyama, aina ya wanyama na maeneo maalum ya kuwinda ilikuwepo Tanzania nzima. Sasa maeneo haya mengi yaliharibika kwa sababu yalivamiwa na wafugaji.
Sawa.
Kwa wafugaji walipeleka mifugo mingi, kwa hiyo akajikuta wanyama aidha wamekimbia au wamewekewa sumu au wameuawa kiujangili na kuisha. Kwa baada ya kuimarisha uhifadhi na kuyasimamia vizuri maeneo haya, lakini pia kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba maeneo ambayo sasa typically wanyama wameisha, wamekimbia kutokana na uharibifu, tuwape wakulima wajenge, waweke vijiji, walime, wafanye nini. Sasa tumerudi wizara, tumekaa upya, tumetafuta maeneo mapya na tumerekebisha sasa kanuni ili kuruhusu uwindaji huu uwe wa kibiashara.
Uwindaji wa kibiashara.
Yaani tunachokifanya sasa ni kutransform tu loko ule uwindaji wa mtu anawinda anakula nyumbani kwake, sasa tuufanye uwe wa kibiashara.
Ndio. Kwa maana kwamba watu wanaruhusiwa kwenda kuwinda na kuja kuuza katika mabucha, maeneo mengi tofauti.
Na yes. Yeah. Yani ambacho tumekifanya hapa ni kwamba tumerekebisha kanuni kuruhusu mtu anayetaka kufanya hiyo biashara kuwa na bucha maalum iliyokaguliwa na afisa wanyamapori, kuwa na leseni ya kuuza wanyamapori, Lakini pia msimu unapofika wa kuwinda, atakuja atalipia wanyama, nataka nyati wanne, nataka swala 100, nataka swala ngapi kulingana na kota tuliyoipanga.
Wa kwenda kuwinda.
Alafu hata tutampa maafisa wetu sisi, atawinda, watakagua ile nyama kama ni salama kule porini, wataiandaa kwa sababu tuna vitu vingi pale. Tunataka baada ya hapo ngozi tujue imeenda wapi, nyama imeuzwa wapi, nyama ile ni salama kwa walaji na imefikishwa sokoni. Sasa hiyo utaratibu huo ndo ambao umetufanya tutengeneze kanuni, tupitie upya hizo kanuni zetu. Lakini haiishii tu hapo, kwa sababu swala hili sasa litahusisha pia watu wengi. Kwa tumeona ni vizuri maeneo haya yote yakasajiliwa na hatutaruhusu watu wengi. Baada ya hapo tumepitia pia kanuni za kuwa na bustani za wanyama.
Sawa sawa.
Bustani ambazo watu wengi wanaweza kuwa na bustani. Mtu anakuwa na eka yake 5, 10, anaamua kufuga wanyama. Kuna aina za wanyama ambao sio wakorofi, labda swala, pundamilia, twiga, nani. And then ndani ya bustani ya wanyama anaweza kuvuna wanyama ambao wamefikia muda wa kuliwa. Kwa mfano, hauwezi kutunza twiga 10 au huwezi kutunza swala 10, huwezi kutunza pundamilia 10, kwa sababu kadri unavyotunza wanakula chakula kingi na gharama yake ni kubwa. Kwa kama ni kwa ajili ya maonesho ya kibiashara utakaa nao wawili, dume na jike. Kwa hiyo anayezaliwa aidha mzee au yule mtoto lazima umuuze, umrudishe porini au umtengeneze kuwa kitoweo. Sasa mfumo huo sasa tumerekebisha pia kanuni ili kuruhusu kwanza watu wengi zaidi kufanya kazi hiyo. Ilikuwa ni kwa mfano Dar es Salaam nzima hapo unaweza kutafuta zoo labda ziko 2. Watu wengi wanaona kama sio kazi yao, lakini hilo pia tumerahisisha sana namna ya kulifanya.
Sasa napata mashaka hapo kwamba ile hali ya uwindaji haramu na kuwinda wanyama ambao hawastahili na hata kufanya mambo ya kiharamia, naona kama umefungua njia hivi.
Tumefungua njia. Ndio mtazamo wa watu wengi kwamba wizara sasa nadhani inakuelekea nataka kuhalalisha ujangili kwa sababu itakuwa ni vigumu. Nadhani hili tu ni swala la namna gani tutasimamia, kwa sababu tumeweka kanuni na mfumo na sheria, lakini tumeimarisha sana utaratibu huo. Hakuna ujangili utakaoongezeka, kwa sababu mpaka sasa tunavyozungumza uwindaji upo, lakini wawindaji wengi walikuwa wanawinda kwa ajili ya shughuli za kifamilia, shughuli labda una harusi, una shule yako ina mahafali, sijui na nini, wengi.
Sawa sawa. Unaenda kuchukua.
Na wawindaji wengi sana wanatoka nje ya nchi pia wanakuja uwindaji wa kitalii ambao wao wana wanyama wao wanaowataka. Yaani hawawindi wanyama wote. Wengi wanawinda wanyama ambao wanaweza kuchukua trophy ile dude ile akalitengeneza akapeleka nyumbani kwake akaliweka.
Ndio.
Na wanaweza kaenda nyati akakata kichwa tu akaacha nyama porini, akawinda simba akamtoa nyama akatupa akatengeneza sanamu ile, akawinda nini mamba akatoa nyama akatoa.
Sanamu ndio.
Sasa nataka nyama ya mamba ile ni mali, ina soko na ngozi yake na almost nyama zote zina soko, kwa sababu nyama zote wanakula wanyama.
Na ngozi yake ina soko. Zina soko ndio.
Kuna nyama ambazo sisi hatuli, sisi wanakula wanyama, ngozi zake zina soko. Kwa hiyo huo utaratibu tutaumonita, kwa sababu huyu mwenye bucha atakayempa leseni atakuwa na sehemu ya kwenda kuwinda ambayo iko monitored. Atawinda chini ya maafisa wa wanyamapori wa kwetu.
Ndio.
Hawezi kuwinda nje ya usimamizi. Na mtu yote atakayepata kibali mpaka leo hawezi kwenda kwenye hifadhi yetu yoyote bila kuwa na afisa wa wanyamapori wa kwetu. Akiingia huyo ni jangili. Kwa hiyo ulinzi utaendelea kama ulivyo sasa, lakini tutakachokuwa tu tutadhibiti mtu badala ya labda amelipia swala wanne asiwinde 10.
Sasa.
Mifumo yetu itakuwa ni ya udhibiti mkubwa zaidi, kwa sababu tutatumia risiti za kiofisi, tutakagua na tutakagua ngozi. Unajua hili swala la kuhifadhi ngozi ya wanyamapori ni swala gumu kuliko kuhifadhi nyama. Nyama utaila itaisha, lakini ile ngozi, kwa sababu sisi tunataka tukute ngozi, lazima tuone ngozi.
Ngozi.
Na tunataka hizo ngozi ziwe processed ili mwishoni tuweze kupata.
Mnatutengenezea mazingira mazuri sana kwa sababu unatakiwa wenzetu Kenya kule wamepiga hatua. Kuna sababu unaenda sehemu fulani unasema leo najisikia kula swala. Ni eneo ambalo linatambulika, linaeleweka. Leo najisikia kula mnyama fulani, pundamilia. Unajisikia kabisa kwamba nitakwenda fulani sehemu fulani nitapata. Ndio utaratibu ambao Mnataka utengeneze kwa uhalali kabisa.
Yes. Sisi tunataka tutengeneze sasa in a different way. Kenya kuna kituo maalum cha kula wanyamapori ambacho ukienda pale utakuta wanyama aina mbalimbali.
Aina mbalimbali.
Sisi tunataka nchi nzima popote pale mtu ajisajili awe na bucha na anapopata kibali awe na bucha na mafriji na auze ile nyama mtu akajitengenezee nyumbani. Ndio tunachotaka kukifanya kama wizara.
Sasa mimi nikitaka, mimi kwa mfano nataka nifanye hiyo shughuli, nafuata utaratibu gani? Utaratibu ukoje?
Yes, tumerekebisha pia kanuni zetu. Kwanza mwanzo ilikuwa tunatoa vibali hivi mara moja tu kwa mwaka. Yaani ukishatoa ile nani masuala ya leseni na vibali mara moja kwa mwaka, kama umechelewa kuchukua basi. Sasa hivi mwaka mzima ofisi zetu zitatoa leseni.
Mnatoa vibali.
Lakini leseni hizo zitatoa kwenye kota zote nne. Yaani katika vipindi vya miezi mitatu mitatu kwa mwaka mzima. Wizara yetu kupitia idara ya wanyamapori itatoa hiyo kitu. Lakini la pili, tumepunguza sana bei za wanyama ambao walikuwa very expensive. Yaani kiasi kwamba mimi hata nikikuruhusu hapa ufanye biashara huwezi kupata faida.
Hawezi kupata faida.
Sasa tumepunguza bei, tumeziweka kwenye kategori mbalimbali kutegemea na umuhimu wa mnyama mwenyewe. Maana bei za wanyama pia zinategemea na mnyama huyo tumempa thamani gani. Yaani kuna wanyama wana thamani kubwa sana ambaye huwezi kumuinda. Wewe ukiambiwa ukawinde twiga milioni 38, unamuinda unamuuzia nani? Huwezi. Ukiona muinde tembo milioni 35, utawinda unamuuzia nani? Labda simba milioni 30, utawinda unamuuzia nani? Kwa hiyo unaona wanyama hao, lakini kuna wanyama tumeweka 400,000, 200,000, 100,000, laki ngapi?
Sawa sawa na mbuzi tu au
Yes, sawa sawa na mbuzi na ng'ombe. Kwa hiyo tumeweka kwenye level ambayo mtu yoyote anaweza akawinda, lakini anaweza. Lakini pia tumerahisisha sana utaratibu, lakini tutafanya huduma hii iwe accessible. Mtu asifuate Dodoma, ipatikane kwa
Sasa mimi ndo nahitaji sasa. Utaratibu wa kwanza lazima nipate kibali.
lazima upate kibali.
Kibali ambacho kinapatikana Wizara ya Maliasili na Utalii.
Wizara ya Maliasili na Utalii.
Na baada ya hapo
Yeah, mfumo wa leseni unaanza kama kawaida, utakwenda halmashauri, utatengeneza eneo, utakwenda halmashauri, utapata leseni yako ya biashara. Ni vyakula, utakwenda TFDA, watakukagulia eneo lako, utakwenda kwa DGO wa kwetu kwa ajili ya kupata kibali cha kuwinda au kupata kibali cha kuwinda, lakini pia kukuomba watu wetu waje wakague eneo na kulitambua na kulisajili. Baada ya hapo DG nani, mkurugenzi wa wanyamapori amekasimu madaraka yake kwa DGO, huyu ni District Game Officer ambaye atakuwa na orodha ya wanyama. Atakwambia bana, okay, wewe unaruhusiwa kuwinda, labda umelipia nyati. Unaweza ukalipia nyati 20 usiwawinde Dar es Salaam, kaenda kuwawinda Mpanda kama wapo au Manyoni. Then baada ya hapo unawinda, unasafirisha, unakuja kwenye bucha na unauza.
Sawa sawa.
Yeah.
Baada ya taarifa hii ya kanuni ambazo mmetangaza ni utaratibu mpya, baada ya kutangaza tu namna hiyo, wananchi wamepokeaje mpaka hivi sasa jambo hili?
Kwanza kabla hatujatangaza tumepata msukumo mkubwa sana kutoka kwa wadau wa uwindaji wa ndani sana sana sana, ambao unajua kuna biashara kubwa sana imejificha katika sekta ya tasnia ya wanyamapori.
Ndio.
Haishii tu kuwinda nyama. Hawa wadau wa uwindaji wa ndani baada ya kulipia kwanza, kitendo cha kwenda kuwinda peke yake, sijui kama ulishaona hiyo raha yake. Mtu anapokwenda kuwinda ile yule mnyama, kuna raha yake fulani hivi ambayo iko pale.
Kuna raha ndio.
Ya, kuna raha. Lakini namna ambavyo zile trophies watakazozipata zina soko kubwa sana nje. Kubwa sana. Yaani ukitengeneza swala yule ukamtengeneza ukamkausha taxidermy, ukampeleka kwenye soko na ukaruhusiwa kuexport ile, ina soko kubwa sana nje. Kwa hiyo hawa watu wana wateja tayari ambao huko wana labda hoteli anataka kuweka sehemu, kuna nini, wana wateja tayari.
Hoteli kubwa ambazo ndio.
Kwa hiyo msukumo na mwamko ni mkubwa sana. Na watu wana silaha zao zimekaa tu ndani, ambazo walinunua kwa ajili ya uwindaji zimekaa ndani kwa sababu ilikuwa hamna uwindaji wa kibiashara. Kwa hiyo wao wote wanataka kwenda kuwinda, lakini kuna jamii ambazo zinazaliwa zina asili ya uwindaji. Yaani ziko jamii ambazo babu nani walikuwa wawindaji.
Ndiyo.
Kwa hiyo unakuta familia inatamani kwenda kuwinda, inatamani kwenda kuwinda na kula nyama pori. Kwa hiyo hawa ni wengi pia ambao tayari wamekuwa wakijitokeza.
Sawa sawa. Vipi vile vitalu ambalo vilikuwa vinashughulika na shughuli hiyo ya uwindaji?
Yeah, sasa hapo
Nimesikia kwamba mmevifungia baadhi yao.
Yes, tuna vitu viwili tofauti. Tuna vitalu vya uwindaji ambavyo vinaitwa hunting blocks Ambavyo hivi vilikuwa ni maalumu kwa ajili ya uwindaji wa kitalii ambavyo tumesema vingine vimeshuka thamani. Tulikuwa na category 1, 2, 3, 4, 5. Baada ya kufanya shirika letu la TAFORI la TAWIRI kufanya utafiti likagundua kwamba sasa hatuwezi kuwa tena na 1, 2, 3, 5. Yako maeneo ambayo yamekuwa totally depleted, hakuna wanyama au wapo lakini hawana thamani,
Kwamba
wamefanyiwa ujangili, wameisha au wamekimbia, wamerudi kwenye maeneo mengine.
Sawa.
Maana wanyama pia ni sensitive na mazingira.
Ndio.
Wakiona maeneo haya sio salama wanaondoka. Wakiona maeneo haya ni salama wanajaa. Ndio maana sasa hivi utasikia tembo wako katikati ya mji wa Dodoma, tembo wako katikati ya mji wa Same, tembo wako katikati ya Butiama.
Ndio. Ndio.
Yaani imekuwa tu ni kawaida, kwa sababu hawasikii mlio wa bunduki, hawaoni mizoga. Kwa hiyo wana move freely, wanazaliana freely. Sasa ndivyo walivyo wanyama. Sehemu ambazo waliona ujangili ni mwingi waliondoka. Sasa tukavipunguza level, tuka categorization, tukaweka 1 2 3. Vingine hivi tukasema sasa tunaweka kwenye uangalizi maalum. Tukaagiza wazee wanyamapori wavisimamie na nini, ambavyo vimeisha kabisa tukavirudisha serikalini ili waweze kugawia watu mashamba na maeneo ya kulima. Sasa huku ambako ni 1 2 3 bado tunaendelea kuviuza kama vitalu vya uwindaji wa kitalii. Hivyo sivyo ambavyo tutakwenda kufanya local hunting. Local hunting yako maeneo maalum ambayo yametengwa local hunting, ambayo maeneo mengi ni game controlled area, ni maeneo ambapo yanakuwa yamepakana na game reserve, yamepakana na maeneo ya wananchi.
Sawa sawa.
Yani kwa hiyo hapa kuna mambo ambayo lazima wananchi wayalinde pia, misitu au mapori ya vijiji. Kwa sababu vijiji vingi vina mapori ambayo yanapakana na hifadhi, na wanyama wale maeneo yao mtawanyiko ni maeneo ya vijiji. Kwa hiyo wanyama watatoka kule watakuja kwenye maeneo ya vijiji.
Sawa sawa.
Kwa huko ndiko ambako patawindwa. Watu hawataenda kuwinda ndani ya game reserve au ndani ya national park eti kwa sababu tumetoa kibali. Hapana. Tutakuwa na blocks pia za local hunting ambazo sio blocks za tourist hunting ambazo zinafanyika. Kwa kuna vitu viwili tofauti
Mpaka hivi sasa mmefungia vitalu vingapi ambavyo vilikuwa labda vinakiuka,
ambavyo tumevifungia mpaka hivi sasa. Tuseme tuna vitalu ambavyo viko na thamani ile ya 1 2 3 4 viko kama 82 ambavyo viko na thamani hiyo, lakini vitalu ambavyo vimeshuka thamani na vyenyewe viko kama 70 ambavyo vimeshuka thamani yake viko kama 70 ambavyo sasa tumeanzisha mkakati wa kuvi na baadhi ya vitalu tumevibadilisha.
ambavyo viko sawa?
Baadhi ya vitalu ni kama Kigosi ambako tumefungua National Park, Ugala ambako tumefungua National Park, hiyo vilikuwa vitalu. Baadhi Burigi Chato ambako palikuwa na vitalu viwili kule ambavyo vilikuwa na vyenyewe vimebadilisha vimekuwa National Park. Lakini huku Selous ambako ni Nyerere National Park, kwa ujumla wake mle ndani tumeondoa vitalu vingi sana ambavyo asilimia zaidi ya 68 ya vitalu vilivyokuwepo tumeviondoa, tumevigeuza kuwa National Park. Kwa hiyo ukienda na mtiririko huo tuseme vitalu sasa ambavyo vitabaki kwenye soko lake la awali ni kama asilimia 50 ya vitalu vilivyokuwepo.
Sawa sawa. Asante sana Mheshimiwa Constantine Kinyasu. Umegusia Burigi Chato, mbuga mpya hiyo ya nani ya wanyama.
Ya wanyama, ya hifadhi.
Tukiachana na habari ya kuuza nyama pori katika mabucha sasa na maeneo maalum, umefafanua vizuri. Juzi mlipeleka simba kule, mliwatoa Serengeti simba, makundi ya simba mkawapeleka Burigi Chato kule.
Ndio.
Kulikoni hivi mnahamisha wanyama?
Kwanza hiyo inafanyika kwa sababu mbili. Moja, Serengeti pamekuwa na crisis ya simba kwenda karibu na makazi ya watu na kula wanyama wa kufugwa. Kwa hivi karibuni Mheshimiwa Mathayo, Mheshimiwa Marwa wamelalamika kwamba simba wanakula ng'ombe, na simba akishaanza kula ng'ombe ananogewa kwa sababu testi ni tofauti, hamna usumbufu wa kukimbiza kufanya nini. Kwa hiyo wamekula ng'ombe zaidi ya 10, zaidi ya 20. Lakini pia usalama wa watu. Maafisa wetu walijaribu kuwasukuma kuwarudisha ndani ya hifadhi, wanaenda, lakini unajua simba anakula mara moja kwa wiki.
Simba wale.
Mara moja au mara mbili. Akipata njaa anarudi, anawinda tena. Na hasa akiwa na familia.
Sawa.
Kwa hiyo tulichokifanya ni kurespond na mahitaji ya watu kwamba lazima hawa simba tuwaondoe. Lakini tukasema tunawaondoa sasa, tunawapeleka wapi? Kwa sababu tukiwaingiza ndani wanarudi, tukiwaingiza ndani wanarudi. Tukasema tuna hifadhi yetu mpya ambayo awali ilikuwa kitalu cha uwindaji. Palikuwa na simba wengi sana pale Burigi Chato. Kuna historia walienda wapi? Walikuwa wengi sana. Tulipowapokea wakimbizi kutoka Rwanda, walikaa, yani almost makazi yao yalikuwa ndani ya hifadhi ya Burigi Chato, pembeni ya Benako pale ndo kambi lilipokuwa. Kwa hawa watu waliotoka kule walikuwa wanaingia kuwinda mle ndani. Kwa akikutana na mnyama mkali anamtega sumu, anakufa. Lakini baadaye walileta mifugo mingi sana, wakaijaza mle ndani. Simba kama kawaida akawa anakula mifugo. Kwa hiyo akiacha mzoga wanaweka sumu, anakufa. Lakini baada ya wakimbizi wale kuondoka, kile kilikuwa kitalu cha uwindaji. Tuliweka pale kitalu cha uwindaji kwa kizuri sana.
Ndiyo.
Kwa wawindaji nao, mnyama mwenye thamani kwenye kuwinda ambaye sisi tunamuuza kwa bei kubwa, lakini pia akimuua, akimpeleka kule kwao, thamani yake pia ni kubwa, ni simba. Kwa hiyo tuseme simba hawakuwa wameisha kabisa, lakini ilikuwa ni vigumu kuwaona. Ukishabadilisha ile eneo kuwa national park, watu lazima waone wanyama kirahisi. Yaani mtu asihaso kumuona nyati, asihaso kumuona simba.
Nikipita anamuona tu.
Unajua kuna nchi ambazo unamtafuta simba kama unatafuta mtoto.
Unaambiwa njoo siku fulani, tarehe fulani, muda fulani.
Yaani unatafuta simba ni shida. Kwa sababu wanakwambia leo tunafikiri leo watakuwa jana walikuwa wameshiba, ndio maana hawaonekani, tutafanya kesho. Alafu kesho inasemekana wameenda. Hapana, inatakiwa simba mtu akifanya game drive, akiamka saa 12 game drive, ikifika saa 6 amemwona simba, amepiga picha, ameenjoy, amerudi.
Amemuona simba. Sawa sawa.
Unaona? Sasa mimi nimeenda Burigi Chato mara mbili. Kutokana kwanza na topography ya Burigi Chato, sio uwanda wa plain kama ilivyo sehemu nyingine.
Wa plane.
Kwa hiyo usipokuwa na makundi makubwa ya simba wanaoonekana, familia zile za simba zinazoonekana, na mkaweka mfumo ambao ni rahisi kuwaona, mtalii anaweza asiende Burigi Chato. Na ndio ripoti mimi nilikuwa na mwekezaji mmoja alinipigia simu, akasema yeye ameangalia kwa satellite, anasema wanyama ni wachache sana. Nikamwambia hapana, ni wengi sana.
Burigi Chato.
Akasema no, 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 eneo ni kubwa, ni zuri, lakini sio ni wanyama.
Ni eneo lenyewe tu lilivyokaa.
Akasema hapana, wanyama wapo. Kwa sasa hivi tunaenda tunaondoa hiyo kiu sasa ya watu. Siku ya mita 4000, siku ya kilomita 4700 tunapeleka kama makundi matatu makubwa ya simba.
Mmepeleka wangapi mpaka sasa hivi simba?
Na tumeshapeleka kundi kubwa la kwanza, tumepeleka juzi kundi kubwa la pili, jumla kama wanakaribia 20 sasa, ambao ni familia, zinakuwa ni familia.
Na ambao ni wangapi? Ni familia.
Maana hizi ni ukipeleka makundi ambayo sio familia, nani, kundi la kwanza ni familia moja unapeleka, la pili na familia nyingine unapeleka, kwa sababu haya yanaishi hivyo hivyo kifamilia.
Unapeleka. Kwa hiyo mnakusudia kupeleka makundi
Vingine wanapigana. At least makundi matano ya ni sawa sawa takriban simba 40 ambao tutawapeleka Burigi Chato.
ambayo ni sawa na wa simba wangapi? Simba 40. Hivi ile kubadilisha mazingira kwa mnyama haiathiri yote, haina athari yote?
Yes. Zipo athari lakini zinashughulikiwa kitaalamu. Wanyama wote hawa tunaita, kuna kitu tunaita mazingira yao ya maisha, ekolojia.
Ekolojia.
Wanyama hawa wanaishi katika ekolojia tofauti tofauti. Kwa mfano nikisema tunayo ecosystem ya Serengeti Ngorongoro ambayo ikitoka pale inaingia Manyara National Park, inakuja Tarangire, inaingia Mkungunero, unakuja Swagaswaga. Hapo katikati kidogo kuna aiza Rungwa, au ukishuka huku chini unakuja kwenye Mikumi. Mikumi utaingia Udzungwa, utaingia Selous au utakwenda Ruaha.
Ndio.
Sasa hiyo ecosystem ya hawa wanyama inafanana. Yaani mnyama anaweza kuishi eneo lolote katika hili hapa. Unatakiwa tu ni kumchukua, unamfanyia habitat, unamtengeneza akae kwa muda, azoee mazingira, kwa sababu ukimwachia tu ghafla pia hajazoea.
Hajazoea.
Lakini wanachukuliwa wanawekwa kwanza ndani kwenye captivity, labda kabla ya kuwapeleka Burigi Chato waliwekwa ndani labda 2 weeks, wakapewa chakula mle ndani nini nini nini, wakazoeshwa, then wanabebwa wanapelekwa. Fika kule tena hawaachiwi siku moja, wanakaa mle ndani, ile hali ya hewa wakiwa bado ndani wanazoeshwa, then baadaye sasa wanafunguliwa mmoja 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 mmoja.
Wana moja moja.
Yani ni utafiti unafanywa kisayansi na shirika letu la TAWIRI.
Si gharama kubwa zote hizo.
Ya, hakuna biashara ya utalii ni gharama.
Ni gharama.
Yaani kuna nchi ambazo unasafiri, unapanda ndege kwenda kuona mnyama mmoja tu yuko kwenye zoo mmoja tu, na unakuta kuna foleni.
Sasa baada ya makundi haya ya simba, kundi gani lingine ambalo litapelekwa kule kwenye
Tulikwisha peleka twiga, tulishapeleka twiga, tumeshapeleka, tutapeleka kundi lingine kubwa la nyumbu. Tulielekeza kwamba nyumbu kama 100 wapelekwe kwa sababu simba anahitaji chakula.
Waende
Swala wako wengi sana.
Swala
Wako wengi sana kule na aina jamii tofauti za swala wako wengi sana. Lakini nataka tupeleke wanyama kama twiga, tupeleke nyumbu, tushapeleka tuseme, sio kwamba tumeanza, tushapeleke tembo wapo kule, wako wengi tu, wako wa kutosha, ili kusudi simba hawa wawe na chakula kingi. Kwa sababu wasipokuwa na chakula kingi watatoka kutafuta chakula kwenye makazi ya watu. Na hii inaweza kutuletea tatizo jingine. Lakini tukiweka wanyama wa kutosha na maisha yalivyo yanajibalance yenyewe, watazaliana na
Yanajibalance. Wakati huo mnapeleka wanyama katika mbuga hii mpya ya Burigi Chato, mnaangalia vile vile athari katika hizi mbuga nyingine ambazo mnatoka.
Huku kwingine kote tunakuwa tunafanya stocking. Yaani ni kwamba hili swala la wanyamapori is very scientific. Kwanza hesabu za wanyama zinafanyika kila baada ya muda kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa, kutumia ndege, kutumia nini, kila baada ya muda. Kwa hiyo simba au wanyama wengine wowote wale wanajulikana kwa idadi. Yaani kwa mfano simba leo akizaa Serengeti, baada ya siku mbili tatu wataalamu wetu wanajua kuna simba amezaa na watoto kadhaa na kadhaa wamekua na kadhaa wamehivi, wanajulikana.
Ndiyo.
Akifa simba mmoja, wataalamu wetu wanajua kuna simba mmoja amekufa, kwa sababu ndo wanatembea humo kila siku asubuhi, mchana, na tumeyafanyia zoning ya maeneo, tunaya monitor
Ndiyo.
kwa patrol za miguu, kwa patrol za magari. Tunajua hizi familia nyingi zinapenda kukaa wapi, wanafanya. Kwa hiyo hakuna athari ambayo tutaitengeneza katika pori lolote lile. Lakini pia ukitoa kundi la wanyama kama simba ukalipeleka sehemu likajitawala, litazaa zaidi, sababu litakuwa na uhuru, utapata chakula kingi na nani, kwa mujibu wa tafiti.
Kwa mujibu wa tafiti za wataalamu.
Kwa hiyo ina maana simba wataongezeka.
Sawa, tukiachana na habari hii ya hii mbuga mpya hii ya utalii Burigi Chato ambayo mnaifanyia katika kuiboresha zaidi, tuzungumzie swala la katazo lile la usafirishaji wa viumbe hai nje ya nchi limefikia wapi?
Ndio.
Kuna watu mpaka hivi sasa hawajui hatima yao. Kuna watu kule Muheza mpaka hivi sasa wanafuga vipepeo na vipepeo wamezaliana kweli, hawajui hatima yao.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli, ni kweli. Ni unajua kuna wakati serikali ina react kutokana na tabia za watu. Wakati serikali tunaruhusu uuzaji wa viumbe hai nje ya nchi, na wewe unasema viumbe hai, lakini tafsiri kwa ni wanyama hai.
Wanyama hai, okay. Sawa.
Pia palikuwa na fraudi kubwa sana inafanyika. Unajikuta labda mtu kalipia vyura watatu anapeleka 20. Mwingine, maelekezo ni kwamba yeyote anayefanya biashara ya viumbe hai lazima awe na bustani ya kuwazalisha na kuwakuza pale na kuwapeleka.
Ndiyo. Sawa.
Watu wakawa wanaenda straight kuwinda kwenye hifadhi, anakusanya anapeleka. Lakini pakawa na experience ya ukwepaji mkubwa sana wa malipo ya kodi za serikali. Sasa katika kulishughulikia hilo, serikali ikasimamisha utaratibu wa kuuza viumbe hai nje mpaka tutakapojiridhisha kwamba watu sasa wanafuata kanuni au tumetengeneza kanuni ambazo zina uwezo wa kusimamia zoezi hili. Maana hatukuwa na kanuni hizo zinazoweza kusimamia vizuri.
Hamkuwa na kanuni.
Ndio maana unakuta ofisi nzima ikifika msimu, ofisi nzima mpaka secretary ana vibali vya kuuza wanyama nje.
Sawa sawa.
Anatafuta tu mtu anafanya biashara, anauza, alafu yeye anafanya huko. Kwa hiyo ikasababisha wale wenye zile bustani wakajikuta hawana masoko, kwa sababu unakuta mtu hana bustani, hana gharama, anatoa vibali, anakamata nyoka, anakamata nini huko porini, straight porini, anaweka kwenye nani, anapeleka, anauza. Kwa hiyo serikali ili kuweka utaratibu mzuri ilisimamisha zoezi hilo, na watafiti wetu, kwa sababu ni swala la kitaalamu, tuliwapa kazi sasa watu wa mipango, watu wa wanyamapori, watu wa nani, hebu kukaa na kutushauri tunafanya nini. Lakini kwa maelekezo ya sasa uuzaji wa viumbe hai umesimamishwa. Na maelekezo tulionao ni kwamba wale ambao walikuwa na connection za watalii kwenda nje, basi waendelee kuwashawishi watalii hao Waje kuona kwanza pale pale mpaka serikali itakapobadilisha. Nafahamu mimi pia nimetembelea maeneo haya na nimepokea malalamiko mengi na watu sasa nilienda Zanzibar, mtu alinunua simba wawili, ana simba 20, hana pa kuwapeleka. Lakini hata kuwarudisha polini nayo ni process ndefu sana. Lakini kuna watu wana nyoka, wana nini, hawezi kuwarudisha. Na unajua tena tabia ya kwenda kutalii kwenye zoo sio tabia ya siku zote. Ni tabia ya siku moja, ukienda uendi tena. Kwa hiyo hata wakati mwingine mwaka mzima wateja hakuna. Kwa hiyo kuna malalamiko hayo kwamba gharama za kuwahifadhi ni kubwa kuliko faida inayopatikana. Lakini kama wizara tumelichukua, tunalifanyia kazi, lakini msimamo wa sasa ni kwamba hatujaruhusu.
Sasa hata vipepeo, hata wale wanaofuga vipepeo au
Hata vipepeo mpaka sisimizi wa Tanzania haruhusiwi kutoka nje ya nchi, anayetaka kumuona aje amuone Tanzania.
Sawa sawa, Mheshimiwa Constantine.
Ndio.
Sasa tukiachana na habari hii ya kusafirisha wanyama hai, umesema tuite vizuri jina hiyo. Vipi kuhusiana na zile malighafi ambazo ni pembe za ndovu zimekaa kwenye maghala tu pale na serikali inagharamikia fedha nyingi katika kutunza, mnafanya nini?
Ilikuja hoja mwaka mmoja kabla sijaingia kwenye wizara, majirani zetu katika kuonesha msisitizo kwamba wao wanapambana na ujangili, walichoma moto.
Wao walizichoma.
Lakini unajua kuchoma moto hakufikishi ujumbe ambao unaweza ukafundisha vizazi vijavyo, kwa sababu utatunza moto, utatunza majivu, utatunza nini. Sisi tunasema kwa kuwa wanyama hawa waliwindwa Tanzania na wanyama hawa ipo siku wanaweza wakatoweka, kwa sababu nimekwenda mimi Mweka nikakuta, mimi ni mrefu, lakini nikuta pembe la ndovu ambalo mimi naingia mara mbili, kubwa kweli kweli. Aina hiyo ya tembo hawapo tena Tanzania, wala hawapo tena Afrika.
Hawapo kubwa
Kubwa kweli, yani pembe ya ndovu inaanzia chini pale mpaka juu, kubwa, hawapo tena, hawapo tena Tanzania.
mpaka juu. Sio kuyaona, sio kuyaona.
Sasa unaona, ukichoma moto huwezi kuwa na hiyo historia. Kwa hiyo tulichokifanya sisi tukasema sisi tunaendelea kuwatunza haya meno ya tembo.
Kwa gharama hiyo hiyo kubwa ambayo
Hakuna gharama kubwa sana kwa sababu warehouses zipo na watumishi wapo, labda tu yes.
katika kuhakikisha yanabaki katika uhalisia wake ule ule.
Lakini hakuna chemicals, hakuna nini, ni natural preservation, yametunzwa tu natural.
Sawa.
Sasa lakini kwa nini tunayatunza? Kwanza tunaamini kwamba miaka 100 ijayo tembo walioko sasa hawatakuwa wale. Unajua tembo wanaozaliwa sasa wana vijino vifupi, na naamini tutafika pahala tembo wataadopti mazingira, watazaliwa ambao hawana meno kabisa, yale meno kabisa hawatakuwepo, kwa sababu ndio ilivyo katika nchi zingine ambapo waliwindwa wakaisha. Kwa hiyo tunataka tuwawekee watoto wetu historia hiyo. Lakini la pili, hii kama haiozi. Mimi nilikwenda kwenye mkutano mmoja tunaita Underwater Cultural Heritage. Meli ilizama wakati wa biashara ya watumwa. Wakati ule wa biashara ya watumwa meli ilizama, boti zilizama. Kwa hiyo wale watafiti wameiona hiyo boti chini.
Hebu mheshimiwa, tupumzike kidogo, tuweke mambo sawa sawa na kisha tutarejea tena.
Ndio.
Naam, kama unajiunga nasi hivi sasa ni kuombe radhi kwa kukata kidogo matangazo, tulikuwa tunaweka mambo sawa sawa, hakika yameshakaa vizuri. Tuko na naibu waziri wa maliasili na utalii Mheshimiwa Constantine Kinyaso, tukizungumza naye masuala mbalimbali, na hasa kikubwa tulikuwa tumemuitia hapa ni kuzungumzia kuhusu kanuni na utaratibu wa kupata nyamapori, lakini tumekwenda kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusiana na masuala ya maliasili na utalii. Hivi sasa alikuwa anazungumzia masuala ya uhifadhi wa pembe zile za ndovu. Mheshimiwa, ulikuwa unazungumzia uhifadhi na hatimaye sasa nini ambacho mnakusudia kufanya?
Yeah. Yes, kwanza tunasema tumekusudia kuyahifadhi, kuyatunza kwa ajili ya sababu za kisayansi, ama watu wa vizazi vijavyo viyakute.
Ndiyo.
Lakini pia tunataka watu wanaposoma waje wajifunze, waone sababu ya kwa nini wanyama sasa wanaendelea kubadilisha tabia na kuzaliwa wakiwa tofauti. Tulikuwa zamani tunazaliwa wanyama makubwa, siku hizi wanatoka vidogo vidogo, kwa sababu hizo.
Ndiyo. Sawa sawa.
Lakini pia hii ni mali. Ipo siku dunia nzima haitafanya poaching.
Lakini itaruhusu watu walio na hizi mali waziuze.
Waziuze.
It's billions of money. Hatuwezi kusema, no, so, watumiaji wakubwa haya wanajulikana ni Waashia, ndio walikuwa wakitumia kwa miaka yote.
Tuliwahi kujaribu kwenye soko. Waashia.
Wengine wanatumia kama mahali, kama vitu vya kutolea tambiko na nini na kawaida. Lakini nilikuwa nasema pia haya madude yanakaa miaka mingi sana. Kwenye bahari kuna kitu kinaitwa blue economy. Ndani ya bahari kuna boti ambazo zilizama wakati wa biashara ya watumwa. Hizi boti utafiti unaonyesha ukigundua kule chini zilikuwa zinazama na pembe za ndovu na madini. Utaikuta ile pembe ya ndovu iliyozama miaka 100 iliyopita iko kama ilivyokuwa, na wanaita underwater cultural heritage. Ipo na maeneo mengine. Kwa mfano nilikwenda Mombasa, inachangia watalii kama 10,000 kwa mwaka wanaokuja kwa utafiti wa kuzamia.
Sawa sawa.
Wanakuja kuangalia kama maisha ya viumbe hai kule chini, matumbawe na kadhalika. Kwa hiyo huu ni uchumi mkubwa ambao tunaamini kwamba utaendelea kuhifadhi.
Utaendelea kuhifadhi. Sawa, tunamalizia malizia dakika chache zilizobakia, na hebu tugusie kidogo kwa dakika chache sana kabla hatujamalizia na hili ambalo tumekuitia la kujua sasa ni vigezo gani mtu anaweza akaweza akapata hiyo nyama pori. Sasa kuna hili jambo liloibuka hivi karibuni kuhusiana na utalii wa ndani na namna ambavyo mnavyowatumia wasanii wetu katika kutangaza, lilizua mjadala sana na hasa katika mitandao ya kijamii.
Yes, niseme tu kwamba umuhimu ni mkubwa sana wa kutumia sio tu wasanii wa ndani, celebrities.
Kwa muhtasari sana.
Kwanza unajua kuwa celebrities ni gharama. Lazima ulijue hilo. Yaani kuwa mtu maarufu ni gharama.
Ni gharama.
Na mtu maarufu ana sifa nyingine moja kwamba watu wengi wanafuatilia mienendo yake. Kwa hiyo unaweza ukamtumia positively au negatively. Sasa sisi tumeangalia hivi kwenye ukiangalia demography yetu, yani mzaliano wa Tanzania, watu wengi wako katika umri gani? Almost utakuta karibu 40% ni watu wa kuanzia miaka 15 kwenda mpaka miaka 40 ambao wanashinda kwenye mitandao na wanafuatilia wasanii na celebrities na kizazi kipya. Sasa ukitaka kucapture 40% ya hili kundi, na unaposema 40% ya watu milioni 50 unazungumzia takriban watu milioni 20. Ndio unawazungumzia. Lazima utaangalia ni kundi gani liko active kwenye eneo hilo. Sasa hili kundi ndo kundi ambalo miaka 10 ijao litakuwa na familia ambazo zitatamani kuishi maisha tofauti na sisi. Mimi babangu hakuwahi kwenda kutalii. Ilikuwa akipata likizo anakwenda kijijini kwa baba yake au atakwenda mjini. Sasa tunataka tubadili mindset za watu kwamba wanaamua kwenda kupumzika waende kwenye hifadhi. Kwa lazima utengeneze hili group ili kusudi litengeneze kizazi kijacho Lakini tumetarget pia wanafunzi.
kwa gharama zozote.
Ukitaka kuona wanafunzi na wanavyuo, andaa tamasha, walete wasanii, wasimamishe kwenye jukwaa. Hakuna mwanachuo atakwenda kulala. Na hata kama ni wako 10,000, manake hawa wanawajua, wanajua mpaka kuimba nyimbo zao zote. Wanajua kuangalia movie zao zote. Sasa ukitaka kucapture hilo soko, utakwenda kwa mtu ambaye ana trend na followers wengi.
Sawa sawa.
Utakwenda kwa mtu ambaye siku zote akilala akiamka lazima yuko kwenye mitandao kwa ajili ya watu waone kinachofanyika.
Sawa sawa.
Sasa ili uweze kuliona hilo lazima uwe ufikirie kimasoko. Yaani usifikirie tabia za wale watu na mienendo yao na nini. Lakini la pili, tuna Watanzania wengi wanakaa nje. Tuseme tu mfano, kuna nchi moja nilikwenda nikakuta kuna Watanzania karibu 2000 wako kwenye nchi moja. Hawa Watanzania kule nje wana marafiki zao. Wanazungumza Kireno, wanazungumza Kiingereza, wanazungumza Kiarabu. Wana marafiki zao kwenye mitandao ya Kiarabu, mitandao ya Kireno. Kwa hiyo akiona kitu kimetokea Tanzania ana screenshot, anakiweka kwenye mtandao wake wa Kireno. Wareno wanasoma. Kwa Mreno atasoma mlima Kilimanjaro kwa sababu kuna Mtanzania ameposti akiwa mlima Kilimanjaro kupitia kwa rafiki yake mwenye akaunti Tanzania. Sasa ndio hii sasa unasikia mtu anakuambia kwamba hawana network. Hapana. Yaani hao unaona hapa wanaangaliwa na watu huko nje wengi pengine kuliko wanavyoangalia Tanzania. Ndio maana unakuta mtu mmoja ana followers milioni 10. Sasa wa milioni 10 nusu unaweza kukuta ni wa Tanzania, nusu ni watu nje ya Tanzania.
Sawa sawa, Mheshimiwa Constantine.
Ndio.
Sasa tumalizie na hili ambalo limezua gumzo ambalo tumelianza kulisema na tulimalizie nalo. Ni vizuri tu kwa sababu watazamaji wetu wamekuwa wakitufuatilia, wamesema basi tumuulize Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri hili jambo. Sasa ni vigezo gani ambavyo vinatumika ili mtu kupata hiyo nyama pori?
Jambo ambalo tulianza nalo basi tumalizie nalo.
Ndio. Kama nilivyosema mwanzo, kwanza kigezo namba moja cha mtu kuwa na kupata kibali cha kuuza wanyama, atakuwa na bucha, awe na bucha, yani jengo lililoandaliwa kwa ajili ya kuuza chakula. Hiyo ni namba moja. Kwa sababu huyo mtu anaweza kuwa anakuja kununua kwako, wewe unawinda, ananunua kwako, anaweka. Awe na bucha. Bucha ile itasajiliwa kwa ajili ya biashara ya wanyamapori. Na mle ndani tumeelekeza sisi ili kulinda viwango vya nyama hii, awe na jokofu la kuhifadhi wale wanyamapori.
La kuhifadhi
Lakini pia awe na watu ambao watapata vibali kutoka kwa mamlaka za serikali za mitaa na mamlaka za wizara zingine kama TFDA na watu wengine ambao wanakagua vyakula. Kwa hiyo ukishakamilisha hiyo modo ya kwanza ya jengo, kwetu sisi utakwenda kwa DGO. DGO ni askari wa wanyamapori wa wilaya kwenye eneo ambalo tuna kitalu cha uwindaji wa local hunting block. Kwa hiyo ukifika pale utalipia kibali kama ambavyo tunalipia sasa, unalipa kota, nataka labda nyati 6, utalipia na nini. Siku ya kwenda kuwinda, huyo DGO atakuconnect na watu wa hifadhi. Mtakwenda kuwinda idadi ya wanyama ambao umewalipia. Kwa hiyo ukisha winda, kama umewinda wote, kibali chako kinafutwa, kinatikiwa, kinaondoka. Unakuja wanyama ile inakaguliwa kule, kisha kaguliwa unapata stamping kwamba hii nyama imekaguliwa ni salama kwa kula watu. Kwa nyama za porini, wanyama wa porini ni resistant na magonjwa ambayo huku ni rahisi kuambukizwa. Kwa lazima pawe na control kubwa ili sisi tukahamisha magonjwa porini tukaleta huku.
Magonjwa tukaleta sasa
Kwa hiyo mfumo huo ndo channel hiyo mpaka sokoni, mpaka inamfikia mlaji.
mpaka inamfikia mlaji. Nakushukuru sana waziri, nakushukuru sana.
Nakushukuru sana. Asante sana na asante sana kwa kunialika.
Asante. Hakika tumewanufaisha Watanzania wengi ambao walikuwa na hamu kubwa ya kujua kwa namna gani mimi naweza nikajihusisha katika biashara hii ya kuuza nyama pori, ili wale wenye kiu ya kula swala, sijui pundamilia, sijui nini, nyati na wanyama wengine pori wengine ambao unajua wanawajua sasa mpaka mamba sasa.
Nashukuru sana. Mpaka mamba.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa ufafanuzi huo, nakushukuru sana.
Nashukuru sana.
Nakutakia siku njema isiyokuwa na bughudha. Wewe mtazamaji ambaye ulikuwa unatufuatilia tangu asubuhi tulipofunga matangazo haya saa 12 mpaka hivi sasa. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kingine kizuri kinachokuja. Mrisho hivi sasa anakuja kukuacha na burudani yenye kishindo. Mimi ni Jamal Hashim, asante sana na siku njema.